Anasema katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili 4 mstari kuanzia 18 anasema, maana upendo wa Mungu watuthibitisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, bali walikufa wote. Tena mmoja alikufa kwa ajili ya wote, bali walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao. Alikufa kwa ajili ya wote, tena walio hai wasiwe hai kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili ya yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Wawe hai kwa ajili ya yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo tunakuja kuona hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu kwa awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo tunakuja kuona kupitia Kristo aliye mmoja, yaani sisi tuko hai kwa ajili ya Kristo. Yeye alikufa badala yetu, akafufuka kwa ajili yetu. Kwa sisi tulio hai hatupo hai tena kwa ajili ya mabaya, kwa ajili ya tamaa za mwili, kwa sababu hapo kabla hatujaokoka tulikuwa tuna tamaa zetu, tulikuwa tunatamani na kukimbizana na mambo ya ulimwengu kama wengine wanavyokimbizana nayo. Sasa uliokoka sasa, maisha yako yako chini ya utawala wa Kristo. Anayeamuru cha kufanya wewe ni Kristo. Kwa hiyo maisha yetu yako chini ya utawala wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, unapokuwa unahitaji lolote, tanguliza maslahi ya ufalme wa mbingu na utumishi, kwa sababu Mungu anajua unayoyahitaji kabla hujamuomba. Kwa sababu Mungu tunayeenda kumuomba tunapofunga, tunapoenda kupeleka mahitaji ya kanisa, anajua tunayoyahitaji kabla hatujamweleza. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana katika kupanga yale mahitaji, tuhakikishe kwamba Mungu anakuwa wa kwanza katika mahitaji yetu. Tuhakikishe kwamba Mungu anakuwa wa kwanza katika changamoto tulizo nazo, kwa maana tutakapotanguliza maslahi ya mwili, tamaa za mwili, hakika nawaambia Mungu katika hilo utamlaumu. Mungu ajibu maombi yanayotokana na tamaa za mwili. Anahitaji uombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Nitaendelea tena kusoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana 2 mstari wa 10 nani, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14. Tukajifunze hapo tena, tuone jinsi tunavyotakiwa kuomba. Tutambue ni kwamba ujasiri wa mtu anayeomba, nguvu ya mtu anayepeleka haja kwa Mungu, nguvu ya mtu anayemwenda kumwomba Mungu, anatakiwa awe ana uhakika wa kile anachokipeleka kwa Mungu, kwa ni hoja yenye nguvu, kwa ni jambo ambalo lina faida katika ufalme wa mbingu, ni jambo lenye faida katika maisha ya huyo mtu.
Lakini sio kuomba kama vile unavyo tamaa za mwili zinavyoelekea. Watu wengi wanapanga mipango, wanaomba maombi, lakini malengo yao ni juu ya mwili, ufahari. Niwe na hiki kama fulani alivyo na hiki, niwe na hiki kama fulani, niwe na hiki kama fulani. Usiombe kama fulani alivyo na hicho, omba kile ambacho Mungu anataka wewe ukipokee, kwa sababu yeye ndiye baba yetu. Kama sisi watoto tunapoomba mkate hawezi kutupa nyoka, hawezi kutupa jiwe. Tunapoomba samaki hatupewi nyoka, tunapoomba yai hatupewi nge. Mungu anatupa mapenzi yake. Sasa kama hujatambua bado mapenzi ya Mungu, Mungu atakapokuelekeza hivi, wewe utakuwa umekaza shingo katika zile tamaa zako. Hapo utamwona Mungu kama asikii, lakini anasema sikio lake si zito hata asisikie, wala mkono wake si mfupi hata usiokoe, wala yeye si sanamu hata asinene, yeye siyo bubu, yeye siyo kiziwi. Ni Mungu anayeishi na anayejua fika matatizo na changamoto ulizonazo, anazijua sana, lakini anachokihitaji wewe utambue mapenzi yake ni yapi. Na ndio maana mimi nimetangulia kukuambia kwamba tukizungumzia kwa habari ya kula na kunywa na kwa habari ya kuvaa, Mungu hawezi kutupungukia hapo. Mungu anampa kila mtu riziki. Mungu anampa kila mtu riziki. Wema na wabaya wote huwanyeshea mvua. Hakuna Mungu kwa habari ya kutoa riziki anampa mtu yoyote, hana ubaguzi. Kwa hiyo wema na wabaya wote anawanyeshea mvua sawa sawa. Kwa hiyo kwenye habari ya wewe kuutafuta uso wa Mungu, kaa chini, jua nini ni kusudi la Mungu, alafu peleka hiyo haja kwa Mungu wako ukiwa una ujasiri mkubwa, kwa sababu unajua baba yako anachohitaji wewe ukifanya au ukiombe kina umuhimu gani katika mahusiano yako wewe na Mungu. Hicho unachokipeleka, hilo unaloliomba, ili maombi yako yakafanyike kuwa manukato ya kumpendeza Mungu na harufu ya kumfurahisha Mungu, lazima ujue mapenzi yake ni yapi. Mimi ninasema kwamba Mungu anasema kuliko sisi. Kuliko sisi tunapoomba kumwambia Mungu mahitaji yetu, Mungu amezungumza sana. Neno la Mungu limejaa maagizo yake, limejaa yale ambayo sisi tunatakiwa kutenda, limejaa yale ambayo sisi tunatakiwa kufanya. Na ndio maana katika kile kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari ule wa 5 nasema kwamba twazani maandiko yasema uongo kwamba Roho wa Mungu hututamani kwa kiasi cha kuona wivu. Anatamani sana tujue mapenzi ya Mungu, anatamani sana atufundishe kuyajua makusudi ya Mungu. Lakini watu wako mbali na mapenzi ya Mungu, wako mbali na makusudi ya Mungu, wameziweka tamaa. Tamaa zimetangulia. Watu wengi leo wanakimbia makanisa hili na hili kwa sababu wanaenda kuomba kwa tamaa. Ukienda kwa tamaa, ndugu yangu, utazunguka sana makanisa na hautamuona Mungu wa baraka, kwa sababu Mungu anahitaji ukae barazani pake, ujifunze kutoka kwake na utambue makusudi ya Mungu. Yaani mpaka Mungu ametupa Roho Mtakatifu, maana yake atufahamishe sisi mapenzi ya Mungu, tuwe nia moja pamoja na Kristo. Kile ambacho anakiwaza Mungu na sisi tukiwaze mioyoni mwetu. Yaani kile ambacho Mungu anatamani tukifanye na sisi kiwepo ndani yetu, tuwe na kiu ya kuhitaji kwa Mungu atutendee hicho. Hapo tutakuja kuona tunakuwa tunaishi maisha ya mawasiliano. Sikiliza nikuambie kitu kimoja. Moja ya sifa ya mtu kuhudumiwa na Mungu, moja ya sifa ya mtu kuweza kuwa na baraka, Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15 katika mstari ule wa kuanzia wa kwanza, anazungumza, anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Kila tawi lisilozaa ndani yangu litakatwa, lakini lile linalozaa litapaliliwa ili lizae zaidi. Yaani hakikisha unapokaa katika ufalme wa mbingu uwe ni mtu unayeleta faida. Usikae kama tawi ukamlemea Kristo, lakini ukawa hufai kwa lolote.
Ndugu yangu, lisikilizie panga la ulimwengu wa roho litakata maisha yako. Kwa hiyo lazima utafute ufalme wa mbingu, lazima utafute uso wa Mungu, lazima ulitafute neno la Mungu, lazima uhakikishe mapenzi ya Mungu ni yapi, ndipo baraka zitakapokujia. Hata kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, wakati wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda, anasema kwamba mtakapoisikia sauti ya Bwana kwa bidii kutenda maagizo yake, maanake ndipo baraka hizi zitakapowajia. Mtabarikiwa mjini na vijijini, mashambani na vijijini, mtabarikiwa mtokako na mwingiapo. Kwa nini? Kwa sababu mapenzi ya Mungu, sauti ya Mungu na kufanya kwa bidii yale yote aliyokuagiza ndiyo yenye tiketi ya wewe kubarikiwa. Kwa sababu hata Yesu aliweza kufanya miujiza mingi, akafanya ishara nyingi kwa pale alipokuwa akitenda mapenzi ya Baba. Baba alikuwa anafurahi, anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Mpaka Mungu anafikia hatua anatoa dhamana ya kwamba msikilizeni huyu, maana yake aliona utii wake Kristo. Kwa hiyo kama wewe na mimi hatutaweza kutazama ni nini ambacho Mungu anatuhitaji tupate kutenda, tutakuwa ni watu wa kusubiri, kwa sababu kila baraka tutakayoiona kwenye maandiko itakuwa sisi hatustahili kupewa, kwa sababu tukijipima katika maisha yetu hatufanani na wale watu wanaostahili kupokea hivyo vitu. Kwa uwe ni mtu unayestahili. Yaani kama kwa habari ya kupaliliwa, wewe hakikisha ni tawi linalozaa, ili Mungu atazame, aweke jicho la tofauti. Kwa kupaliliwa na hii neema ya wokovu umepewa, hakikisha unazaa, kwa sababu Bwana atakapokuja mara nyingine akute hujazaa, wewe utakatwa. Kwa nini ukatwe wakati Kristo yupo kuhakikisha maisha yako yanakuwa salama? Geuza moyo wako, hakikisha mapenzi ya Mungu yanatendeka katika maisha yako. Hiki kitabu nataka nikisome, alafu kisha nimalizie kipindi hiki na somo hili la kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14, nitaenda kusoma na kumaliza hapo kabisa somo letu kwa siku ya leo. Amina. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14 anasema hivi: na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua ya kwamba tunazo hizo zile haja tulizomuomba. Mtu akimuona ndugu yake, unaona, anasema huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Ujasiri wetu kwamba tunapoomba tunaomba sawasawa na mapenzi yake, na kwa sababu tunaomba sawasawa na mapenzi yake, basi yeye atusikia. Na kama atusikia, tuhesabu kuwa haja zile tulizomuomba kuwa tumekwisha kupewa, kwa sababu tunaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Nitakuja kukushuhudia mpendwa kwa habari ya hili somo na nilivyomuelewa Mungu kwa habari ya hili somo. Kuna majira nitasema, Lakini nimemuona Mungu akitenda, akitembea na mimi katika swala la kutazama mapenzi yake. Ukitazama mapenzi ya Mungu hakuna jambo gumu litakalo kuwepo katika maisha yako ya wokovu. Utamfurahia Mungu na kumuona wa baraka. Lakini unaweza ukafanya vitu vingi na utaona vinafeli kwa sababu hakuna mapenzi ya Mungu hapo. Kwa sababu hakuna mapenzi ya Mungu. Kila unapokifanya unaona hakiendi mbele, hakisogei, hakina mafanikio, hakina matumaini. Kinakuwa ni vitu vinavyokufa. Ukijaribu hiki kinashindikana, lakini ukifanya kitu sawa na mapenzi ya Mungu kinakuwa kina nguvu ya kutemea, kinakuwa ni kina nguvu ya wewe kukipata, kwa sababu mengine yote yeye atatuzidishia. Yeye ndo anayetuzidishia. Mungu akiamua kukubariki wewe hakuna anayezuia. Mungu akishakuwa amekubali kukubariki wewe hakuna anayeweza kuzuia. Kwa hiyo mwamini Mungu, hakikisha mapenzi yake na uyafanye katika jina la Yesu. Amina.
Tayari wewe njoo, tayari. Ulilete naendelea kurekodi ukuta.
Vipi utapata
Ay, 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 ay.
nini?
Sasa Mungu Jumapili mpaka juu tutaonekana kule na joto jamani.
Si kazi, kwani ngazi na ngazi ambayo ina nini?